Wa Iringa ili tupambane na hili janga. Kwa kweli nilikuwa naomba vyombo vya habari visikubali kupokea matangazo yasiyokuwa na tija, visikubali kupokea matangazo bila kupitia chombo husika ambacho ndio shirikisho. Kile kina mamlaka ya kumzuia yule, lakini sasa tunashindwa. Mwenyekiti wangu tulimeingia zaidi ya redio mbili, ukifika pale anakwambia mimi nipo kibiashara, sasa nitafanyaje? Tunamwambia bwana, sisi hatuhitaji matangazo kwa sababu ni sheria, tuna katiba sisi, katiba imejadiliwa bungeni, sio nimetengeneza mimi au sio katengeneza mwenyekiti. Lakini cha kushangaza wale watu mpaka leo wanatangaza. Je, tufanye nini? Narudisha mezani kwamba sisi Iringa hatuhitaji matangazo, sisi Iringa hatuhitaji waganga wakuja. Kila mtu afanye kazi kwenye wilaya yake, kila mtu afanye kazi kwenye mkoa wake. Akiona mgonjwa anahitaji huduma basi amwambie aje, lakini hii ya kutembea ndiyo chanzo cha shida na wanabakwa sana wake zetu. Ndugu mgeni rasmi, linasikitisha sana, naongea kwa machungu kwa sababu mimi kama mganga nimekumbana na haya mambo. Nafikiri hata mheshimiwa Kalinga pale haya mambo ameshakutakuta sana. Tuna njia fulani na kuangalia nakuta huko mzuri, si ndio? Inawezekana mke wangu umemzidi, nitakutengenezea kipengele sasa, wewe dawa hii twende sijui nini. Kwa wale ambao wanawaogesha watu wanasema wanaogesha sijui usiku na nini, hiyo ni kumdhalilisha mtu. Tunaomba serikali sasa itusimamie, tusaidiane, tukiunganisha na zile ramli zinazoitwa chonganishi, kwa sababu mganga na ana kipimo chake cha kujua matatizo ya mtu, ana mashetani ana nini, kwa sababu shetani hospitali hatibiki, lakini ili ajue lazima ajiongeze kupitia imani yake. Tunachokataa ramli chonganishi, mtu anasema Msekwa bwana yule sana duka kubwa. Nafanya mfano, samani ndugu Msekwa, kuna wenzio matajiri wamekamatwa Njombe, hawajahusika, sio kwa imani najua tu sio, ila kwa sababu jeshi la polisi lazima lichukue action kujiridhisha kwa tukio. Kwa sababu ukitajwa lazima uchukuliwe, au sio? Ukiwa wewe una uwezo mkubwa, una watu wengi, wenzio huko wanakutengenezea kipindi, likitokea jambo, we Msekwa haiwezekani bwana, yule lazima atakuwa na mtandao. Jeshi la polisi lazima kwa upelelezi lazima kuchukua ili wafanye kazi yao. Nafikiri nisiendelee sana. Ninachoomba tu kusisitiza vyombo vya habari, waganga wa kutoka nje ya mkoa wa Iringa sisi hatutaki, hatuhitaji. Kwa hiyo tutakapokuwa tunawaletea tuliowakamata, na nyinyi msiwaachie. Mnapowaachia mnajenga chuki na sisi waganga. Kalinga atamkamata mtu pale, akikuletea akiachiwa yule, unatengeneza nini? Sumu pale. Si Kalinga lini mtaona tu. Ndio unakuja kukuta mara amejisafiria huko na mambo yake, amepigwa na marungu, amepasuliwa vioo. Tunatengeneza chuki. Wale watu wachukuliwe, wafikishwe mahakamani. Nashukuru sana waganga.
Kwanza kuhusu utitiri wa vyama ambao umezungumziwa hapa ni kwamba shirikisho linapokuja kuundwa, vyama vyote vilikuwepo vya tiba za asili na viongozi wote walioingia kwenye uongozi wa shirikisho walitokea kwenye vyama vya tiba asili na tiba mbadala. Ndatoa mfano, Gallus Msekwa Kalinga waliingia kwa chama cha CWWI, Bwana Bahati Kiaku aliingia kwa Chawamama, mimi niliingia kwa Chaumuta, Semgongo waliingia kwa Chawatiata. Kwa hiyo vile vyama, ili shirikisho halikuja kuvunja vile vyama, watu wataendelea kubaki kwenye vyama vyao kule kule, lakini hii ni umbrella tu ya hivi vyama. Ndio maana hata kwenye vyama vya siasa kulikuwa na ushirikiano wa vyama fulani, lakini kila mtu anaenda kwenye chama chake. Kitu kingine nitanifafanue hapa, mwenyekiti anasema akitaka mtu leseni ajadiliwe na shirikisho, sivyo? Twende kwa kufata sheria ya Wizara ya Afya. Sheria ya Wizara ya Afya haizungumzii waganga wamjadili mganga mwenzao au watu wa tiba mbadala wamjadili mtu wa tiba mbadala, hiyo haipo. Sheria ya Wizara ya Afya iko wazi na inatoa leseni kwa kufata taratibu. Inasema mtu aanze kujaza pale alipozaliwa, aende ofisi ya mwenyekiti wa mtaa, aende ofisi ya mtendaji wa kata akajadiliwe ile ODC, aende kwenye ofisi ya mkurugenzi, aende kwenye ofisi ya mganga mkuu wa mkoa. Hakuna katika fomu kipengele kinachosema eti SHIVITIATA au shirikisho la vyama vya tiba asili na tiba mbadala imjadili mganga kupata leseni. Hiyo kitu haipo. Kwa hiyo tusiwamisilidi askari wanaofanya kazi yao waseme kwamba wewe mbona hukujadiliwa na SHIVITIATA. No, hiyo kitu haipo.
Leseni nadhani kuna mtu nimeona akili yenu unayo leseni, nani unayo fomu. Fomu hakuna sehemu tukiangalia inaposema kuna mtu anaoruhusiwa kumjadili mganga au mtu wa tiba asili au tiba mbadala. Kwa hiyo naomba hiyo tuliweke sawa, tusiwamislidi askari au vyombo vya usalama waanze kuwakamata watu kwamba wewe hukujadiliwa. Jambo lingine nataka kuzungumzia kwamba wanasema tuwashirikishe polisi ili watu wasajiliwe. Ukishirikisha polisi ndio hasajiliwi mtu kabisa. Yaani ukishaingiza polisi ili waganga wasajiliwe, yaani hakuna, hapatikani mtu. Hivi hivi tu watu hawapatikani. Sasa wasikie na polisi tena yupo. Kwa hiyo yaani swala la kuhamasisha watu wakasajiliwe ni swala la shirikisho. Polisi kazi yao kukamata endapo kuna mtu anaenda tofauti na sheria, lakini polisi sidhani kama ana vipaza sauti vya kwenda kukusanya waganga ili awaambie mjisajili. Hicho kitu nadhani hakipo. Vile vile waganga wanaokamatwa, tunasikia tu kwamba kuna waganga wamekamatwa na, lakini tusiangalie sana taarifa za kwenye mitandao na kuzusha. Si ndio tuna publish mambo kwamba wameua watu 8, wameua 10, umeipata wapi? Ukiona kwenye WhatsApp tu wewe ndio unazusha. Ingawa kuna viashiria vinavyoonyesha yale mambo yanahusiana na ushirikina. Viashiria vyake ni kama vile ambavyo mtoto akiuawa anakatwa baadhi ya viungo vya siri au baadhi ya anatolewa macho au nini, ile tupu ni viashiria vya ushirikina. Lakini narudi kwenye wenzetu wa mkoa wa Njombe ambao ndio wahanga wakubwa hili jambo. Tarehe 30 mwezi wa kwanza wamefanya mkutano waganga wote pale Njombe wakiwa na naibu waziri wa mambo ya ndani, chifu wa kabila la Wabena Elias Mkongo, wakiwa na mlezi wa waganga wa jadi mkoa wa Njombe Anthony Mwandulami, wametoa tamko kwamba mauaji yale ya Njombe yanahusiana, moja, migogoro ya ardhi ndani ya familia, watu wanadaiana mashamba, wanadaiana nini. Pili, wamesema kuna mambo ya mirathi na ndoa, watu wamerithishana mke si na nini, hivyo vitu pia vimechangia. Lakini mambo mengine ni visasi na kudaiana. Kwa hivi vitu tusibase moja kwa moja watu wa tiba asili na tiba mbadala ndio wamefanya. Sisi tunachotakiwa tujadili mambo ambayo hayo mambo yasiingie kwenye mkoa wetu. Lakini ukizungumzia mganga fulani anafanya utapeli, watu walizoea mganga zamani lazima awe mchafu na chawa na likoti kubwa, umeona? Lakini sasa hizi mganga akiwa anatembelea gari au mtu wa tiba mbadala, mtu anasema yule tapeli. Lakini sivyo, sasa hizi ni teknolojia imebadilika. Mheshimiwa Garus aliwahi kutuhumiwa na waganga humu kwamba Garus mbona ananunua gari ya milioni 300, ina maana anauza mapembe. Lakini yale ilikuwa ni maneno ya fitina ndani ya waganga. Sasa tuangalie nini tunachokifanya, turejee kwa wenzetu Njombe ambao wameathirika na hiyo kitu. Wao wamesema hivyo. Na bahati nzuri mkoa wa Iringa hajawahi kuchinjwa hata albino. Tulipata taarifa tu kutoka kwa wenzetu wakina Kalinga Mufindi, kuna wazee vikongwe walikuwa wanauawa siku za nyuma. Tulipewa na data hizo, lakini nadhani sasa hivi vitu vimepungua. Kwa hiyo shirikisho halijatambulika kwanza vizuri kwamba kazi zake nini. Alafu shirikisho kama lingekuwa liko active kabisa na haya mambo yanavyoanza kwanza, vuguvugu linavyoanza toka mwanzoni mwa Januari, mauaji yanatokea. Shirikisho kwanza itakiwa litoe tamko kwamba nini kinaendelea. Lakini tumekuwa tunakaa kimya, tunasikia tu mauaji Njombe, ukisoma kwenye mitandao na wewe unazusha. Mpaka sasa hivi hamna mwenye ushahidi kwamba Njombe wameua watu wangapi. Nadhani tumekutana juzi kwenye kikao na Mwabulambo, tunamuuliza wewe mwenzetu kama mratibu una taarifa, na anazisikia. Kwa hiyo taarifa rasmi haziji. Juzi hapa Kihesa aliuawa mtoto, alikufa mtoto, lakini mtoto alizaliwa mchanga akatupwa kwenye dampo karibu na kwangu kabisa. Lakini taarifa hizo anza kuzagaa baadaye kwa watu kwamba kuna mtoto amechinjwa Kihesa. Wakati yule mtoto kuna mtu inaonekana kama alitoa mimba akaweka kwenye dampo, lakini taarifa zinavyoendelea kuzagaa wanaotuhumiwa ni waganga. Kwa hiyo nilikuwa naomba tuzibezi sana kusikiliza historia au hadithi, maana hapa naona tumekuja kusikiliza hadithi. Mtu anasema nilienda, nikaenda Wasa, nikaenda, hizo ni safari zako. Kwa hiyo hizo hatutakiwa tuongee hapa. Tuongee hapa nini tunachotakiwa tufanye. Na ndio nafikiri ajenda kubwa iliyotuleta. Hatukuja kusikiliza hadithi ya mtu, nikafika pale nikanywa koka, Baridi zikawa hamna, nikanywa ya moto. Hatujaja kufanya hayo. Tujadili nini kinachotakiwa kufanyika, na sheria. Wenzetu askari wao wanajua kwamba mtu gani anatakiwa akamatwe na elementi za utapeli zikoje, kwa sababu ukikuta kweli mganga anafanya kazi guest house, after all anaweza kuwa tapeli, kwa sababu akimaliza na kusanya vitu vyake anaondoka, lakini mtu anafanya kazi nyumbani kwake. Hii nadhani inachangia na wivu na kutokuelewana baadhi ya waganga na uongozi uliopo madarakani. Ndio maana taarifa zinazopelekwa polisi ni zinakuwa za uzushi na za uongo. Na kitu kingine, huwezi askari kazi yake ni kumkamata mtu, akimkamata nampeleka kwenye sheria, na kosa la kukutwa mtu anatapeli sio utakatishaji ule, lile lina dhamana. Kwa hiyo ukimwona asubuhi ameshatoka, unasema polisi wamechukua rushwa na wale viongozi wamechukua rushwa. Sio, dhamana ni haki ya mshtakiwa, na mtu kama amefanya kosa lake linaruhusu kupata dhamana. Hata ukimkamata saa hizi peleka mahakamani saa 8 unaona mko naye barabarani, unasema wamechukua rushwa wapi? Lakini hiyo dhamana ni haki yake mtu mpaka siku atakapo.